Baga nywele sosa.
Wewe speak nani siku ya manane.
Imeisha saizi. Jakimaliza mimi nachukua.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad.
And international
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Hiyo ndio siasa inajua. Kuna siasa zingine najua. Na mimi hata huu Ruto si ati nampendanga sana. Ruto napenda tu juu nimeambiwa nimpende. Kwa hivyo hata sasa hivi Raila niambie wachana Ruto. Ruto anaweza kuwa mbaya sana. Lakini kwa sasa hivi Raila bado amesema Ruto ni mzuri. Na Raila alituambia ukimpenda mpende na vitu zake zote. Mimi lazima nifuate Raila venye Raila amesema. Kwa hivyo sasa hivi Ruto ni mzuri. Point number 1. Nimeona kikundi za watu wakiungana wanataka kutoa Ruto. Nimeona kina Eugene Wamalwa, watu wenye wamekuwa kwa serikali tangu miaka sijui ngapi wako hapo. Nimeona Nakimbia. Nimeona huyu Rigathi Gachagua. Nimeona Matiang'i. Nimeona Watermelon, my friend. Na mimi nataka kushangaa na Wakenya.
Martha Karua.
Oda.
Mimi nataka kushangaa na Wakenya. Martha Karua. Mimi nataka kushangaa na Wakenya. Kwani ni watu wengine wamekuja Kenya ama ni wale wale wenye tunajua?
Na huyu
Martha Karua ni ule mmoja mwenye alikanyaga meza 207. Mwenye alisimama juu ya meza. Ndio huyo huyo Martha Karua. Nakimbia ni ule mwenye nani Wetangula alikimbiza kwa ndani ya mahindi.
Uongo bwana.
Ni huyo huyo tu. Ndio amerudi tena. Kalonzo Musyoka ni ule mwenye alikuwa deputy president Kenya na akapewa pesa akaenda kujenga jela kwao.
alikuwa vice, sio deputy, ilikuwa vice.
Wewe oda,
Vice.
Ile hiyo wakati ilikuwa vice.
spika ni huyu sasa.
Spika ni mjukuu.
Haikuwa deputy.
Ni wewe. Nikaa hapa mpaka umalize kuongea, wewe mtusi wewe bwana. Nakudanganya.
Nataka kusema tu kweli.
Ah, wachana na mada yangu.
Mimi nasema ukweli. Si ilikuwa mada.
Kweli gani? Gani?
Si mada yenye nataka kuongelewa.
Jana hiyo mchezo yako.
Kwa hivyo hao watu ni watu tu wenye tunajua. Nani hoya? Hamtaongea hapa kama mnanidisturb. Ama nitaharibu hizi vitu.
Prime Minister, tuongee.
Bunge iishe. Nasema hivi, kama ni wale wenye tunajua, Martha Karua mwenye alikanyaga meza, tunajua huyu nani Kalonzo Musyoka mwenye alikuwa vice president akaenda badala jenge nini damp ya Wakamba kusaidia Wakamba kuchota maji, akaenda kujenga jela. Wabukusu na Wajaluo wamefungwa huko.
Na hakuna hata maji.
Saa hii Mkamba Ukambani imekauka mpaka mbuzi ikiwa chini ya miti, ikiona matawi inaanguka chini inaanza kulia, inataka kupata miti. Na Kalonzo naye amejenga jela. Mtu wa tatu ni Nakimbia.
Msia ingia.
Nakimbia ni ule ule mwenye alikimbizwa hadi akaingia ndani ya mahindi. Tunawajua vizuri. Kwa hiyo mimi nataka niambie Wakenya, muungane na Ruto mapema mapema, na mkichelewa ikifika 2026 sasa tutataka mtu.
Mapema mapema. Kalonzo kwanza ni
Hawa wenye sasa tunaona wakina Rigathi Gachagua ati
Utakuwa mali.
MCA to be
Hao wenye unatusiwa huko hivi.
Prime Minister, endelea bwana.
Yaani amheshimu Prime Minister.
Songa songa hii anyigoja
Mera ni golo pesa di kidogo. Wane.
Bwana, time inaenda, tunataka kuongea. Ongea, maliza, maliza.
Watu wako wa kweli.
Prime Minister continue.
Watu wa kweli.
Prime Minister Kenya and
abroad.
abroad.
Continue bwana.
Mheshimiwa Tubi.
Hii kiburi achana nacho.
Oh, nasema hivi. Songa songa.
ya ama
Continue.
Songa songa.
oya anyamaze ama tutume watu wasia hapo.
Rekebisha wale wamekutukana.
Tuma watu wasia watatu.
Kama tuliua sharks, mbona songa songa.
Mliwa nani?
Tuliua shark.
Samaki hiyo hujui hiyo.
Shark.
Oh, sawa.
Nasema hivi.
Bana,
Kwa saa hii
Kwani mmoja amekuwa kwa harusi?
bwana Nuru bwana, simwache niongee.
Ongea Prime Minister, mwache maliza.
mimi ni Jaluo, Nuru,
Wewe ukiongea si watu walikuwa
Unaongea mheshimiwa ameingia wewe.
Nuru, jibu Nuru hivi, Omosi ni Jaluo.
Bwana mwache nani aongee bwana Prime Minister.
Bwana Spika titiji bwana. Bwana Spika bwana, si ufanye kazi yako
Spika.
Bwana ni wozo.
bwana.
Ongea bwana. Mweka mbaka kwa mtu.
Sio tijo yako.
Bwana daka ndio kaishia.
Bwana koka huyo kang nuwoka.
Prime Minister sio tijo yako.
Bana ongea.
Gare ni wodi ishaenda na Omolo.
Bunge dhikethre kae.
Omolo.
Nuru siangalie masaa.
Gare ni wodi ishaenda.
Haya.
Itaenda.
Sawa sawa.
Haya, mmenyamaza sasa. Haya, wacha niongee dakika yangu 7 vizuri. Kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Haina. Ongea baku choke. Ongea. Hatuongei. Usimeanza, anza tena. Hatuongei baku maliza. Na mtu asiongee baka kila maliza.
Nani ako na maji aletewe?
Ongea baka maji.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Oh, nataka kuambia Wakenya. Kizungu inasema vizuri, if you can't beat them, join them. Kama unajua huwezi defeat Ruto 2027, tafadhali tafadhali kuja uungane na serikali mapema mapema, kwa sababu sasa bado tunawapea time. Itafika time ya sasa tushachagua IEBC ambaye ni Oscar Sudi mwenye alitangaza Ruto, na tumechagua mtu mwenye replace Martha Koome ambaye ni nani?
Nani amenyamba hapa bwana?
Bwana Manyamba alafu nakuja hapo.
Ken, no, Ken.
Ukitaka kujua Wakenya naye
Tukue si time bwana. Time.
Sasa nifanye aje?
ati sasa Mkenya amesema mtu amenyamba hapa, ati kila mtu anacheka unyambo.
Wewe ongea chana mtu wa kunyamba.
Mungenyamaza tu. Hata hakuna mtu angejua, angeonekana tu ni mjinga. Unajua ina behave mahali umezaliwa. Mimi kwetu siwezi nyamba mahali watu wako hapo. Ina depend venye ulikuwa na wazazi wako. Kama ulikuwa na nyamba nyamba wazazi wako, utanyamba mahali watu wako.
Wanataka Jaluo anasema jakuodho iye dhao.
Wewe.
Jakuodho iye dhao.
Jakuodho ni nani? Ana Jakuodho.
Hiyo si tabia.
Yeye amekuodho.
Hiyo tabia ya kunyamba nyamba si mzuri.
We, kama tutaki Sijanyamba.
Si tabia mzuri ya Zima hiyo light wasikie.
Ken.
Sijanyamba.
Zima hii wasikie. Kwani
Sijanyamba.
huyo mtu hajafundishwa
Sasa sisi watu wakubwa tunacheka jio.
Iende kwa mkataba. Hata Gachagua alikuwa na hiyo document. Wakati wameingia kwa mkataba, Ruto amesema ya kwamba 30% atapeana Western. Leo hii hatuna 30%, tuko na 1% peke yake. Musalia Mudavadi na Wetangula ndio spika wawili peke yake. Ukiangalia parastatal zote Wakalenjin ndio wamewekwa pale. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru kwa sababu Kimu venye amesema nani simkuweko tu na adabu.
Tuambie huyu, ambie hii kabila yako,
Sam hizi vitu tumejadili hapa tukasema mtu anapoongea kwa flow tupatiane heshima. But nyinyi ndio mnachangia kukosesha. Unaona CS venye Sam anafanya, alafu sisi mtu wa chini akifanya atapiga.
ambia kabila yako ndio huyu ndiye anasumbua.
Unaona, hiyo ni tabia mbaya sana. It's not good. That is a bad manners. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua akiongea, na mimi nataka nishukuru sana kwa sababu in Western saa hii tuko na kijana wetu ambaye ni mdogo sana anaitwa George Natembeya. Tuko na Cleophas Malala na tuko na Rashidi Echesa, wale ambao wameamua kukuja pamoja wakiwa pamoja na Eugene Wamalwa ili na Mheshimiwa PK Salasya is very wise man.
Ongeza Salasya.
Mheshimiwa PK Salasya, hakuna mbunge anaweza ambia Ruto ile kitu PK Salasya aliambia Ruto Kenya mzima, hakuna. And Mr. Speaker, round hii 2027 mimi nataka nikuambie, upinge usipinge, coming 2027 huyo Musalia Mudavadi na huyo Wetangula hawana power Western. Sasa tunataka generation mpya, tunataka wale watu wa kusema na kutetea watu wao in Western. Tuko na Echesa, tuko na gavana Natembeya na tuko na Rashid. Hao watu ukiangalia, mfano huyu Cleophas Malala, Cleophas Malala wakati amekuwa General Party Leader wa UDA SG, umeona Kenya mzima Cleophas Malala akitembea akifungua ofisi. Wakati alikuwa kwa ANC, ungeona ANC Western inanawiri, na sio Western peke yake, ni Kenya mzima. Kumaanisha ya kwamba hawa vijana wako na nia kule Western. Na Mr. Speaker, usiseme ya kwamba watu wa Mount Kenya wanapanga Waluhya. Sisi inafaa tujipange. Jana nilikuwa kwa hii bunge Mr. Speaker, Nikasema ya kwamba sisi kama Waluhya hatujui maana ya uongozi, hatujui. Mluhya, Mjaluo, Mkisii, Mkamba hajajua maana ya uongozi ni nini. Mkikuyu anajua kwa sababu amekuwa hapo for several time. Na ukiona Gachagua akisema lazima Ruto aende nyumbani, anajua siri, waliiba wakiwa wote, na anajua ile shimo Ruto ataingia kubomoa, Gachagua anasiba. Ile mahali Ruto anaenda, Gachagua anasiba. Na ulisikia Gachagua akisema Ruto atakosa agent Mount Kenya, na si uongo, ni ukweli. Hata kule Western mimi nitakuwa nimeshika kobole, Ruto hatapata agent. Tutakanyaga yeye kukanyaga. Saa hii bado tunapapasa siasa, hawajavunja bunge. Leave me alone, speaker, move out in 1 minute. Can you move out? Move, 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 move. Mr. Speaker, namalizia kwa kusema hivi. Mada ingine ya Ezekiel. Wamekuja hapa wakaleta mada.